Ikiwa tangu 1963 mpaka leo. Mimi jana niliuliza wanasiasa, I'm not a politician, I just give them a clue. 1963 Rais Mzee Kenyatta akawa rais, alichagua Oginga Odinga, walikosana wakaachana, si ndio? Moi akawa rais, alikosana na naibu wake akawafutafuta, sijui alifuta wangapi. Kibaki akawa rais, akakosa kuelewana na naibu wake, alikuwa na nani? Moody Awori na nani? Na Kalonzo. Hakumaliza na ngapi? Hakumaliza na naibu mmoja. Rais Kenyatta akawa rais, alikosana na naibu wake mpaka wakamaliza, sababu constitution inasema amuachane. Saa hii tena Rais Ruto ako ni rais, yeye pia na naibu wake wanaongea lugha moja. Hizi ni vitu ambavyo haziwezi fichika. Hii ni roho gani ambao haiwahi kuruhusu political stability in Kenya?
Kenya's politics often feels like a dramatic stage, where the president and their deputies engage in a complex dance of power, loyalty, and conflict. Recently, this drama has intensified, especially with the clashes between Deputy President Rigathi Gachagua and President William Ruto. The threat of impeachment looms over Gachagua, causing many to wonder about the state of leadership in the country. Amidst this chaos, Pastor Ezekiel has spoken out, warning of the spiritual issues at play that many seem to ignore.
The ayes 281.
It seems today was not the lucky.
Si rais huwa anaita wachungaji State House? Ni kweli, kama mjui mjue. Si huwa washirika wakiongea, si wachungaji wanasikia? Kwa nini hawakumwambia rais ukweli? Mnaacha rais sasa anateseka, na nyinyi wachungaji mnaitwanga kwa State House. Mlimwambia nini? Si mnakaa na raia? Si ni washirika wenu? Mlimwambia nini? Saa hii sasa wachungaji wanasema hatumtaki huyo. Alipowaita huko mlimwambia nini? Mnaacha watoto wanapigwa na risasi. When we talk, we will realize it is spiritual. And let us come to a discussion. If we don't discuss, okay. Saa hii kanisa inasema hakuna kupeana microphone kwa mwanasiasa kwenye madhabahu, si ndio? Si wao ndio walikuwa wanapeana? Kwa hivyo roho wa Mungu hako hako. Walikuwa wanatumia roho gani wakiwa wanapeana hizo microphone? Ile roho sasa ambayo amekuja mpaka ameshuka ananena kwa lugha anasema wanasiasa wasipewe microphone, hiyo roho ametoka wapi? Kwani roho wa Mungu anakaa juu ya dari alafu siku nyingine anakuja anakaa ndani? So it is not easy even to believe the church. Ni kweli? I'm talking to you because if I don't talk to you, you will seek direction. Na utasema hata nyinyi ambao mnasema mnafanya miujiza, Mungu amewaambia nini mkatuambia?
Since gaining independence in 1963, Kenya has had several presidents and their deputies, each leaving a mark on the nation. Jomo Kenyatta was the first president, establishing strong executive power. His vice president, Daniel Arap Moi, later became the second president after Kenyatta's death in 1978. Moi ruled until 2002, facing many challenges, including conflicts with his deputies. Mwai Kibaki took over as the third president and had his own struggles with his deputy, Kalonzo Musyoka. In 2013, Uhuru Kenyatta became the fourth president, choosing William Ruto as his deputy. Initially, they worked well together, but their relationship soured over time, leading Ruto to run for president himself. Deputy President Rigathi Gachagua now finds himself in a difficult position, facing accusations and potential impeachment. This situation echoes past conflicts where deputies and presidents clashed, raising questions about loyalty and power.
Ikiwa tangu 1963 mpaka leo. Mimi jana niliuliza wanasiasa, I'm not a politician, I just give them a clue. 1963 Rais Mzee Kenyatta akawa rais, alichagua Oginga Odinga, walikosana wakaachana, si ndio?
Moi akawa rais, alikosana na naibu wake akawafutafuta, sijui alifuta wangapi. Kibaki akawa rais, akakosa kuelewana na naibu wake, alikuwa na nani? Moody Awori na nani? Na Kalonzo. Hakumaliza na ngapi? Hakumaliza na naibu mmoja. Rais Kenyatta akawa rais, alikosana na naibu wake mpaka wakamaliza, sababu constitution inasema amuachane. Saa hii tena Rais Ruto ako ni rais, yeye pia na naibu wake wanaongea lugha moja. Hizi ni vitu ambavyo haziwezi fichika. Hii ni roho gani ambao haiwahi kuruhusu political stability in Kenya? Tutaivunja tarehe 7.
The ayes 281.
It seems today was not the lucky day for the Honorable Deputy President of Kenya, Rigathi Gachagua, because from your screen, as you can see that the breaking news is that he has been impeached with the 281 members of parliament voting yes to the impeachment motion.
Take your seats. Order, members, order. The House is still in session. Tell us, take your seats. Bensouda, take your seats.
44 members of parliament voted no, and one member abstained from voting.
Okay. Order, members, order. Members, the results of the division on the motion.
That is not misunderstanding. That is a spirit. You can't blame kwa mambo ya rais na naibu wake. Huwezi laumu rais, huwezi laumu naibu wake. Kijana, wewe ni kijana. Si sasa unaelewa? Unajua usipoambiwa utafikiria Rais Ruto ndio mzuri, naibu wake ndio mzuri. Hebu uliza, miaka hiyo iliyopita hao wengine walielewana? Na miaka ile nyingine hao wengine walielewana? Na miaka ya Moi hao walielewana? Hata Moi anamwambia Saitoti, wewe ni naibu wangu lakini huwezi kuwa rais. What is that? Kama ni mzuri, kwa nini ulimweka kuwa naibu wako na hawezi ongoza? Si ni naibu kwa sababu anaweza kuongoza? Think about it. Nani amekuwa naibu wa rais kwa miaka mingi kuliko nani? You young men, we have to discuss this. I'm also young, but not very young. But I'm not old. Mwanangu, tunasaidiana. Kuna madhabahu ambayo yamejificha. Ukipiga tu, inaenda inaleta confusion. I decided to pray for Kenya because I saw confusion. And I will tell you on Saturday what I saw. God is now giving me information about what is coming. So on Saturday and Sunday I will tell you what I saw. Kuna vitu vingine hausemi mapema. Ukisema hapa wengine wataanza kuwa na ulcers na high blood pressure, body temperature inapanda tu na hana ugonjwa. Ninakuuliza swali. Unajua unaweza kuwa na roho na si yako na inafaidi mtu. Nyinyi wadada mnajua kwamba wengine wenu mmeolewa na watu ambao si mabwana zenu, na ametuma roho kwako sababu anakupenda na hawezi kukupata. Wewe uliza hawa wazee watakwambia, baba, nyumbani ni wapi? Bungoma. Western kuna uchawi wa maana. Nyakati zao wakati mtu anapenda msichana na msichana asikii, anaenda kwa mganga, anampa dawa, anaweka kwa ulimi, anaongea naye na msichana anaelewa. Mtu ananielewa ni kweli? Sasa kama huyo msichana aliolewa kwa dawa ya mganga, huyo ni bwanake. Ni bwanake. Lakini si wanaishi mpaka uzeeni. Ameishi na nani? Ni bwanake. Na mganga anajua hiyo madhabahu ikivunjwa Saturday usiku na Sunday ataenda hasara, itavunjwa tu.
The The people of Kenya are increasingly frustrated, feeling that political leaders prioritize their own struggles over the needs of the country. Pastor Ezekiel has spoken out about these issues, urging leaders to seek spiritual guidance. His message is a reminder that true leadership involves humility and service to the people, qualities that are sometimes lacking in today's politics. Many Kenyans believe that spiritual health is vital for the nation's overall well-being. In a country where faith is important to daily life, the gap between political leaders and spiritual matters raises concerns. The conflicts between presidents and their deputies often reflect deeper issues of character and integrity. Pastor Ezekiel's warnings remind us that real leadership goes beyond political skill; it requires a commitment to serving the people and upholding moral values. Kenya's history shows that leaders who ignore spiritual guidance often face failure or public backlash. This highlights the need for leaders to align their actions with a moral compass that benefits the nation. As Kenya deals with these political challenges, it's crucial for leaders to think about their roles and the legacies they want to leave. The ongoing conflicts between Gachagua and Ruto represent more than just political disputes; they show a deeper crisis in leadership. The youth and the wider public are increasingly demanding transparency, accountability, and spiritual integrity from their leaders. Pastor Ezekiel's message may not always be front and center, but it resonates with those who understand that a nation's strength lies not just in politics but in its spiritual and moral foundation. In these turbulent times, a return to these core values could help heal and unite the country. Kenya's journey through its political challenges is closely linked to its spiritual health. As leaders navigate their roles, they must seek guidance from above, prioritizing the country's well-being over personal ambitions. Only then can Kenya hope to grow stronger, guided by unity and purpose amidst the chaos of politics.